Waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Ndugu zangu, tumekutana hapa kama alivyosema mwenyekiti mwenzangu wa mkoa kwa ajili ya kutoa ushauri. Na mwenyekiti wa mkoa amezungumza mengi sana, mimi nitazungumza maeneo machache ambayo pengine nimeona muhimu kuyaongezea. Moja, bahati nzuri juzi mwenyekiti alisema kwamba watu wamekwenda kumuomba agombee, na watu waliwakaribisha nyumbani kwake, lakini bahati mbaya walipohojiwa wengi walisema tumeitwa na mwenyekiti kuja kumsikiliza. Sasa nafikiri mimi ningeshauri la kwanza, mwenyekiti vile ile fursa aliyotoa kuwaita waende wakamshauri, angetoa fursa upande wa pili na waende wanaomshauri asigombee akawasikilize. Asiwe mtu wa kusikiliza upande mmoja ambao anaufurahia na upande ambao haufurahii hataki kuusikiliza. Yule ni kiongozi wetu, ni mwenyekiti wetu. Wale wanayesema asigombee ni wa kwake na wale wanaosema agombee ni wa kwake. Kwa hiyo ni wajibu asikilize pande zote mbili. Kwa nini hawa wanasema nigombee na kwa nini hawa wanasema nisigombee? Nafikiri busara ya mtume hicho anapaswa kukifanya. Lakini la pili, kati ya watu ambao wamekwenda pale kuna watu walisema wao ni wawakilishi wa umoja wa wenye viti wa mikoa Tanzania nzima. Kwanza mbele ya waandishi wa habari naomba ili jambo likae sawa sawa. Sisi kama wenye viti wa mikoa hatuna huo umoja. Haujawahi kuanzishwa na haupo kikatiba. Kwa hiyo kwenye katiba yetu hakuna kitu kinaitwa umoja wa wenye viti wa mikoa Tanzania nzima. Kwenye katiba hakuna na hatujawahi kuanzisha hicho kitu. Kwa hiyo mtu anapotaka kuzungumza azungumze lile jambo ambalo anaona la msingi na sio kuzungumza mambo ambayo hayapo. Na ukichukulia pale waliokuwepo nafikiri walikuwa kati ya 14. Tanzania tuna wenye viti 31. Sasa hawa wengine walikuwa wapi? Kwa hiyo kila mtu ajizungumzie nafsi yake vile anavyoona inafaa. Kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti kama alivyosema kwamba yeye ni muumini wa demokrasia. Na hiki ndio kipindi cha sisi kuonyesha demokrasia. Chama chetu sisi ni cha demokrasia, kila mtu ana haki ya kugombea na ana haki ya kuchaguliwa na ana haki ya kuchagua kama ni mjumbe wa halali wa kikao hicho kwa mujibu wa katiba. Nimeona kuna watu mbalimbali ambao pengine ni wapambe wa mwenyekiti wamekuwa wakizunguka aidha kwenye vyombo vya habari wakikejeli, na kuna wengine wamefika mbali wa kusema hata Mheshimiwa Tundu Lissu hafai hata kuwa mwenyekiti wa mtaa. Na mwenyekiti anaona haya mambo, na yeye juzi alizungumza kwamba wale wote wanaokosea amewasamehe. Nataka nione kauli ya mwenyekiti kesho kipindi anazungumza na media, hawa wapambe wake ambao wanazunguka na kutukana viongozi wengine anachukua hatua gani? Na aidha kama hatachukua hatua, tuelewe kwamba yeye ndo anawatuma kufanya hiki kitu. Kwa hiyo tunataka mwenyekiti kesho awe very clear, atuambie wapambe watu wanayetukana watu, wanaotishia watu, hawaishi kutukana, wanatishia mpaka watu ambao wanaona hawamuungi mkono mwenyekiti, wanawatishia. Sasa atuambie mwenyekiti hiki kikundi yeye ndo anakifadhili, na kama akifadhili, tunataka kama mwenyekiti wetu wa chama kesho atuambie msimamo wake kama mwenyekiti wa chama, kwa sababu bado hajajiuzuru, msimamo wake juu ya kikundi hiki ni upi na hatua gani zitachukuliwa, kwa sababu katiba yetu inasema watu wote wanayekwenda kinyume, wanayetukana na kukashifu wanatakiwa wachukulie hatua. Tunataka mwenyekiti kesho atuambie ni hatua zipi zinachukuliwa juu ya watu wanaokwenda kukashifu na kutukana viongozi na wanachama wengine na wanaotishia amani watu wanaoona hawamuungi mkono mheshimiwa mwenyekiti. Hili jambo tunaomba mwenyekiti kesho iwe sehemu ya kulizungumza, ili ionekane wazi kwamba sisi ni watu wa demokrasia na demokrasia inachukua hatua yake. Basi tunataka kila mtu mwenye haki ya kugombea asikashifiwe na isionekane ni muasi, kwa sababu imetokea watu wanaona kwamba mtu mwingine akitaka kugombea kwenye chama hiki ni kama muasi au anataka kukihujumu chama na atapewa majina tofauti. Nataka tuone kama mwenyekiti kesho hawa ambao wanazungumza kuonekana kama wengine ni waasi, mwenyekiti anazungumziaje msimamo wake kama chama, kwa sababu yeye kwa mujibu wa katiba yetu ndio msemaji mkuu wa chama. Tunataka kesho kauli yake azungumze, na anapozungumza na vyombo vya habari msimamo wake ukoje juu ya watu wanaoonekana kwamba wanagombea kuonekana waasi kwenye chama chetu, wakati katiba inatoa nafasi ya wote kugombea na watakiwa tupewe haki sawa bila upendeleo wowote. Hili nimeona nilizungumze. Lakini lingine nizungumze, Mheshimiwa mwenyekiti ni mwenyekiti wetu mpaka sasa. Kama alivyosema mwenyekiti, ni sisi tunamheshimu kwa kazi aliyoifanya.
Miaka 21 aliyekaa imetosha sana. Imetosha, ni wakati wake wa kulea wajukuu, ni wakati wake wa kukishauri chama. Sisi hatuna ugomvi naye. Sisi tunaendelea kumpenda kwa sababu ametimiza wajibu wake wa kidemokrasia na amekaa madarakani kwa vipindi vinavyotosha. Miaka 64 aliye naye kwa kipindi alichokaa madarakani imetosha sana. Ni wakati wa kuacha watu wengine waendeleze yale mazuri ambayo yeye aliyafanya. Ndugu zangu, mwenyekiti alisimamia mambo mengi sana, lakini kwa kipindi hiki cha karibuni amesimamia swala la maridhiano, lakini maridhiano yameshindwa kuzaa matunda, na mwenyewe ametamka wazi mpaka kwenye media ameshindwa. Ni wakati wake sasa, kama ameshindwa, anataka kugombea tena ili iweje? Yaani analipi jipya sasa la kuona kwamba hili ni kijanalo, maridhiano yanaweza yakaenda, na wakati alishashindwa. Ni wakati wa kuachia wenzake sasa kuona wanaendeleza pale alipoishia, ili kuona namna gani tunaweza kutoka kwenye mkwamo. CCM inahitaji siasa ngumu kwa sasa, na sio siasa hizi nyepesi nyepesi ambazo mwenyekiti aliyekuwa akizihubiri kila siku. CCM kwa sasa inahitaji watu wenye siasa ngumu na watu wenye uwezo, na kipekee kabisa binafsi mimi ninavyoona kwa sasa, Mheshimiwa Tundu Lissu anatufaa sana kuendesha siasa katika nchi yetu, na yeye ndio anaweza kusababisha tunaweza tukaitoa CCM madarakani na si vinginevyo. Lakini kingine, tumekuwa tukifanya chaguzi nyingi tangu mwaka 2015. Tumekuwa tukienda kwenye chaguzi na tulikuwa tukionewa kwa mbinu zile zile na watu wale wale. Mheshimiwa mwenyekiti akiwa ndo kama kiongozi wetu ameongoza jahazi, atuambie tangu 2015, 20 na sasa 19 tumeendelea kupigwa kwa mbinu zile zile na kuonewa kwa mbinu zile zile. Yeye hana tayari ile, ana moral authority ya namna gani ambaye anaweza akasema sasa nina uwezo wa kuendesha mapambano ambayo tulifeli 2015, tulifeli 2019 na sasa 2020 hii na 2024. Hiki ni kipindi chake sasa kuona kwa kipindi nilichoongoza 19, 20, 24, mimi yale ambayo mawazo yangu naona yamefika mwisho, acha niachie mawazo mapya yafanye kazi ya kuhakikisha chama chetu kinashika dola, kwa sababu yeye nafikiri mawazo yake yalishafika kikomo. Hatuongei kwa nia mbaya, tunamwambia kwa nia njema. Ukiendesha jahazi, ukiona kwa kwamba mbinu zako zile zile, mawazo yale yale yamekwama, wape nafasi wenzio waendeleze. Kwa hiyo tunamshauri kwa sababu tumeona mbinu na mawazo yake yamefika kikomo. Hakuna jipya. Chama sasa hivi kimekosa ajenda, hatuna ajenda. Lazima tuwe na ajenda. Sasa hivi tukiulizwa ajenda yetu ni ipi, hatuna chama ajenda. Kwa hiyo ni kipindi ambacho ajitafakari, ajitathmini, aone sina ajenda tena kwenye chama, sina tena jipya kwenye chama, ni wakati wa kuacha wenzangu nao waendeleze jahazi hapa walipo nilipoishia. Kwa hiyo tunamshauri kwa nia njema kabisa na kwa moyo mkunjufu, bila kashfa, bila mawaa, tunampenda, lakini muda unampenda zaidi. Muda unampenda zaidi. Muda sasa haumtoshi. Waheshimiwa waandishi wa habari na viongozi wenzangu, mwaka 2019 mwenyekiti kipindi anatoa hotuba ya kugombea mara yake ya mwisho alisema ikifika 2024 sitagombea. Na alizungumza maneno mengi na alitoa mpaka machozi, kama waandishi wa habari mlikuwepo. Nafikiri machozi yale mimi nilifikiri ni kuona kwamba kwa namna gani sasa watu walimlazimisha kama alivyodai mwenyewe, kwa sababu alidai alilazimishwa. Sasa sio kipindi kingine tena cha kulazimishwa, na kwa sababu alizungumza mwenyewe, basi arejee kwenye hotuba yake ya 2019, itoshe kumwambia hotuba yake ingie ndani ya kichwa chake na kuona ni wakati sahihi, ni muda sahihi wa yeye kuyaishi yale aliyezungumza 2019 kwa vitendo. Aachie chama ili kiwe salama. Sisi hatuna ugomvi naye, tunamtaka apumzike kwa amani. Tutaendelea kumheshimu kama mwenyekiti wetu mstaafu ambaye tutaenda kuchukua busara na hekima, kwa sababu nakumbuka Mwalimu Nyerere walikuwa kuna ugomvi na kipindi kile nafikiri ya mzee Malecela alikuwa waziri nafikiri, lakini ukiangalia katika ule ugomvi ilikuwa kati ya mtu mzima na kijana. Malecela alisema Mwalimu kwa sababu ameshazeeka sioni ajabu kuzungumza hayo anayozungumza. Kwa hiyo unapokuwa mzee zaidi, busara huwa inaongezeka zaidi. Muda mwingine inaweza kukutoa nje ya mstari. Unahitaji nguvu ambayo inaweza kukusukuma wewe ukawa kama mshauri ili kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Wapo watu wenye maono mapya, Wapo watu wenye nguvu mpya. Mheshimiwa Tundu Lissu yupo, amekuwa kwenye kamati kuu kwa muda mrefu, tulimwamini kugombea urais kwenye nchi yetu. Kama tuliweza kumwamini kugombea urais kwenye nchi yetu, hatuna shaka yoyote kwamba anaweza kuwa mwenyekiti wa chama chetu taifa. Ni nafasi ambayo anayemudu bila shaka yoyote, na yeye Mheshimiwa Mbowe kama mwenyekiti wetu ambaye atakuwa amestaafu amshauri katika engo ambayo atakayoona inafaa ili kuhakikisha tunapiga hatua mbele. Waheshimiwa ndugu zangu waandishi wa habari, kwa hatua ya sasa nafikiri mimi niishie hapa na nikaribishe kama kuna maswali niwakaribishe.